Kwa hiyo inawezekana ukaambiwa HIV ya kurogwa, nimesikia, ila namna ya kuthibitisha kuwa huu ndio wa kurogwa, huu ndio original, hapa sijapata ufumbuzi wa kina. Isipokuwa nitaendelea nami kuuliza kwa watu wenye umri mkubwa na wenye maarifa mengine tofauti tofauti, nitaendelea kulifanyia uchunguzi wa kina. Jibu langu kwa hawa watu wawili mlioniuliza, msikatai sana na msikubali sana. Ombi langu kwenu, endeleeni kufanya uchunguzi wa kutosha ili mjiridhishe. Kwenye hii dunia kuna vitu vingi sana. Ushauri wangu, usikubali wala usikatai, lakini endelea kuchunguza ili ujue ukweli uko wapi. Na kama utajua ukweli, basi utachukua hatua madhubuti na utaondokana na changamoto hiyo. Lakini mambo ya miujiza ujiza, ya ujanja ujanja yako mengi sana katika dunia hii ya leo, na huwezi kukataa na huwezi kukubali. Ni taaluma tu. Ni taaluma gani? Lazima ukae na mwenye taaluma hiyo ili aweze kukuelimisha, aweze kukuelekeza, uweze kujua. Lakini mimi kama T.R.Msigwa ninaweza kusema sina jibu la moja kwa moja kwa sababu si fani yangu, lakini nakosa maelekezo au maelezo ya kutosha, au nikiuliza maswali juu ya mambo hayo nami sipati majibu ya kutosha. Kwa hiyo siwezi nikawa na jibu la moja kwa moja juu ya jambo hilo. Jibu langu la moja kwa moja ni moja tu. Usikatai na usikubali. Endelea kutafuta ufumbuzi ili upate jawabu zuri na uweze kuondokana na changamoto hiyo. Kwenye dunia hii kuna vitu vingi sana na kuna mambo mengi sana. Inawezekana ikawa kweli, inawezekana isiwe kweli, lakini lugha hiyo zipo sana na nimezisikia sana na watu wengi nimekuta wana changamoto hiyo kwa jambo hilo. Kwa hiyo huwezi kutenganisha. Kipimo hichi kikishachora mistari miwili, maana yake damu ya muhusika inaashiria kuwa mtu huyu ni positive. Na inaashiria vipi? Kuna antibody ambazo zinatoa taarifa kama damu hii imekopi kitu fulani. Sasa hatujui kemiko hizo au uchawi huo, je, unaweza ukakopi au huwezi kukopi? Hapo sikuwa na haja ya utafiti wala kulifuatilia kwa kina, kwa sababu wataalamu wa njia hizo ukiwauliza maswali hawakupi majibu ya kutosha. Kwa hiyo unashindwa kuwa na jibu zuri la kuweza kumjibu mtu. Kwa hiyo ni kuache uendelee kutafakari kwa kina na kuweza kutafuta kwa watu wengine. Inawezekana ukapata jibu, lakini nachoweza kusema dunia hii ina vitu vingi sana. Mimi wakati natoka Mlimba nilikuwa na kijana mmoja ambaye ni dereva wangu pale Ifakara. Tulipigiwa simu usiku, bwana, kuna oda kubwa sana. Tukashauriana tutoke Mlimba twende Ifakara usiku takriban saa 4, na Nadia iko hapo nje, ndo nilikuwa natumia wakati nakusanya maoni, kwa niliitwa. Lakini kijana dereva yule ambaye alikuwa ananiendesha akanambia, "Dokta bwana, safari wito huu si mzuri." Nikamwambia kwa nini? Akanambia kabisa.